Ndani ya wiki moja hapo vijana wawili wamelia sana mioyoni mwao. Hawakutegemea walichokiona na maisha yanapaswa yaendelee. Francis Ngannou, yule bondia aliyezaliwa Kameruni akaishi maisha yake kwa kula vyakula vya jalalani. Akiwa na miaka 10 tu akaanza kufanya kazi ngumu ili abadilishe historia nyumbani kwao. Alivyoona bado mambo hayapo kama anavyotamani, akazamia Paris kupambania ndoto yake. Na kwa sababu Misukosuko ndilo jina la kitabu chake, alijikuta akikamatwa zaidi ya mara 6 kila alipotaka kuvuka mpakani. Hakuwa na makazi, alilala mtaani kule Paris mpaka ulipofika mwaka 2015 alisajiliwa na UFC na kuwa bondia mkubwa. Juzi alikuwa ulingoni kwenye pambano lake la kwanza la boxing dhidi ya bingwa heavyweight Tyson Fury, pambano ambalo wengi wanasema alishinda, lakini majaji walimpa ushindi wa pointi Tyson. Francis Ngannou anaamini kupewa ushindi sio kwa sababu hana uwezo, bali yeye ni mgeni kwenye steji mpya. Nilimuelewa sana kama nilivyoyaelewa maumivu ya Erling Haaland. Mabao 59, asisti 10, makombe matatu kwenye kabati. Ni kipi kingine alitaka afanye Erling Haaland ili achukue tuzo ya Ballon d'Or? Ni maumivu makali sana kwa huyu Mnorway. Ugeni wake kwenye stage umemnyima tuzo. Jose Mourinho anaamini jina lina nguvu sana kwenye mfumo kuliko uwezo wake uwanjani. Umeshapata picha Haaland angelikuwa ni mchezaji wa Manchester United au Real Madrid, labda mwakani anaweza tena kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini nani ana uhakika kama ataipata? Na wakati Jude Bellingham anafunga kwenye timu inayojua kuyaimba mabao yake kwa kelele, huenda Manchester City haina mashabiki vichaa wanaojua kulipambania jambo lao. Zipo nyakati wale wendawazimu wa Manchester United waliwahi kuiaminisha dunia Wayne Rooney ndiye mchezaji bora ulimwenguni. Zipo nyakati walituaminisha Marcus Rashford ni bora kuliko Kylian Mbappe. Labda Haaland amekosa mashabiki wa aina hii, kama alivyoambiwa na Tyson kuwa ndani ya miaka 10 hajawahi kukutana na upinzani mkali ulingoni kama alivyokutana na Francis Ngannou. Ndivyo ambavyo Haaland anapaswa kuyasikiliza maneno ya Lionel Messi kuwa hata yeye anastahili, ila subiri miaka kadhaa mbele atabeba tuzo hii. Kwa wao wote, somo kubwa tunalopaswa kujifunza kwao, unaweza kuwa kwenye ubora kwenye kila kitu, lakini maisha, hatima zetu huamuliwa na nyakati ama mazingira. Haaland na Francis Ngannou wameponzwa na ugeni wao kwenye mifumo yenye watu wao tayari.